Hapa KICC and we have the one and only KRG the Don. Buga, miaka ni ngapi?
650, haijaipungua kabisa.
Ehe. Haijawahi pungua. Uko vipi?
Niko best in the world, Mungu anasaidia.
Aha.
Yeah man.
Kidogo ndo huyu umefika kwenye event after kutoa bonge la wimbo.
Yeah.
Kwanza ulianza na kuuza makaa. Mambo ilichemka pale kwenye mtandao, uliamua uchemsha kabisa.
Unajua art ni art, so we give what we can. Yeah man.
And amazing. So right now song ndo ile imetokea.
Yeah.
Kikubwa kabisa ambacho labda kilikufanya utoe huo mziki because uko na maana yake. What pushed you to release that song?
Unajua watu wengi wanajua tu success, the end of success, but life is a journey. Inaanzanga chini, unaenda polepole ukipanda ngazi mpaka unafika juu. So nikaona ni mzuri nipatie watu insights pia ya na insights ya vile journey ya life inakuanga, ndio watu waache kuassume vitu nyingi. At the same time pia mtu mwenye ako chini asi give up, ajue ata make it one day tu, ni time na akifanya shughuli yake kwa bidii, achange change vitu zake mbili tatu, apange kazi yake na afike juu. Yeah man.
Looking at the video script yenyewe ukiangalia iko na venye tu umesema vile life iko na up and down.
Yeah.
Wewe personally Buga, before ufike kwenye umefika, kuna vitu ambavyo labda uliwahi uza makaa, uliwahi fanya hizo vitu zote zenye ulikuwa unafanya kwenye video?
Kwa zile kazi nilizifanya kwa hiyo video, hakuna yenye nishaifanya.
Ehe. Hakuna?
Hakuna, lakini ninajua watu wenye wamewahi kuifanya na wako mbali kwa maisha saa hii. Yeah, ni hustle tu, watu wengi wanafanya hustle, of course pia mimi nafanya hustle tofauti tofauti. Na ni maisha, ni part of life, so ni mzuri kujionea, alafu ndio pia sometimes unajua watu wamezoea tu Buga on the other high end of life, but pia on this other side pia mimi najua ni nini watu wanapitia.
Aha.
Yeah man.
So job ya chini kabisa yenye wewe ulifanya yenye wewe mwenyewe unaita mbaya ni gani? Tuambie tu za ndani.
Sio mbaya, sijawahi kufanya, hakuna kazi mbaya. Kazi si mbaya.
Aha.
Bora inatoa pesa. Hiyo sio kazi mbaya. Kazi mbaya ni ile inaumiza mwili yako na haina faida. Lakini kitu yote yenye unafanya hata kama ni ngumu na jioni unapata kitu, hiyo ni kazi safi sana. Yeah man.
And Buga, recently tumekuwa na story mingi sana yenye imehappen between Tanzania and Kenya, and we want to hear from you your take on that arrest of Boniface Mwangi. Walienda kule kutetea Tundu Lissu and mambo mengi yakatokea sana. Wewe umekuwa kwenye nchi yetu, wewe ni rafiki ya president.
Yeah.
Tungependa kusikia maoni yako ni yapi? Yeah.
Kwanza, kitu ya kwanza, nimesikia kumekuwa na vita nyingi sana online za Wakenya na Watanzania.
Yes.
Watanzania ni ndugu zetu. Ni kama brother na sister. Hauwezi jua nani ndo ndugu na nani ndo dada, ama nani ndo dada nani ndo ndugu. Sisi ni watu wa moja, watu wa jumuiya moja. Na wanaharakati kuhamia kutoka hapa kwenda kule sio mbaya, ijapokuwa labda approach yao ilikuwa mbaya na labda ile style wali approach vitu, kwa sababu kutetea haki za wanyonge si mbaya, lakini style saa ingine ndio inakuanga mbaya yao. Na at the same time pia mnafaa muangalie hao wanaharakati ni kina nani, kwa sababu unajua kuna wanaharakati wengine ni wafanyabiashara, hawafighti wa Kenya.
Okay.
Wangekuwa wanafightia wa Kenya wangekuwa wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini wale ni wanabiashara, wao kwa biashara zao tofauti tofauti, wamelipwa na watu na kusukuma agenda ya watu wengine fulani fulani hivi, kwa sababu ni biashara yao hiyo ya wanaharakati. Mimi najua kuna watu wanatetea haki za wanadamu kweli, lakini kuna wale ambao hiyo ndio biashara yao. Vile nyinyi mnafanya hii yenu ya online media, hiyo pia ni biashara yao. Wanafanya movie, kuigiza ili wapatiwe kitu kidogo na wale watu ambao wanawasponsor. Umenielewa? So inategemea vile wewe utaangalia, lakini sisi kama mimi kama Buga napenda Watanzania.
Okay.
Watanzania ni ndugu zangu na mimi wananipenda sana. Nikienda kwao wananipokea kama vile napokelewa hapa nyumbani, napiga mziki yangu safi huko. Nataka hata kufanya biashara huko na soon hata nitaenda huko kuenda kuunga mkono Rais Mama Samia Suluhu apige kazi miaka 5 ingine te.
Samia.
Lakini
Tena kwa sababu ameongoza Tanzania vizuri.
Buga, Wakenya wanahisi kuwa Mama Samia aliongea vibaya pale. Kwa sababu right now as we speak vita ni mingi na najua umeona Tanzania na Kenya sasa ni kubaya. Na wanahisi kuwa Mama Samia anafaa kuomba msamaha wa Kenya kwa sababu Watanzania wako wengi sana hapa na Wakenya pia kuna wale ambao wewe umesema unaenda kule. So what do you think should be done? Anafaa ku apologize?
Hakuna ana apologize kitu gani? Yule ni rais. Eh? Ana apologize kitu gani? Yeye anafanya kazi ile amepatiwa na katiba na wananchi wa Tanzania. Yeye lazima achunge nchi yake kwa threats za nje na za ndani. Umenielewa?
Yeah.
Hawezi wacha nchi yake kuwa destabilized by some people who don't live there. Wewe ulitoka Kenya ukaenda kudestabilize huko.
Yeah.
Ile kitu hata wakufanya Kenya walikuwa wanataka, walienda tu kustage manage hizi vitu, kwa sababu mi naona hawa watu hata walishikwa kulingana na vile hiyo story iko. Sinyi mnaona hawa watu walikuwa kwa lodging, walishikwa kwa lodging.
So
Eh?
Hiyo ni lodging.
KRG, according to you, in your own
Si ilikuwa lodging? Eh? Alikuwa amekaa huko, anakaa hapo kwa lodging, anaanza kujirecord, analeta watu wanamshika, anajipigisha vita kidogo, alafu anasema
Duna ametoka huko kama hatembei vizuri, amepigwa, amefinywa finywa. Sasa KRG, wewe unaweza chukua watu wa kupiga.
vile alirecord akiwa kwa lodging, si angerecord pia akipigwa, ndio tuone kweli amepi. Unajua kamera inafanya kazi yote, unaweza record wewe saa ile unafanya vitu mzuri na saa ile unafanya vitu,
Mbaya.
Baya.
si urekodi yote tuone. Au
So what are you trying to mean in this case?
So in your opinion, do you think Boniface Mwangi anapiga kipindi?
Au kazi, yule ni mwanabiashara kwa biashara yake.
Kwa biashara amelipwa. Unaweza kuwa na za ndani amelipwa na nani?
Sijui ni wale watu wanawafanyia kazi. Sasa labda hapo mmuulize bosi yako ni nani? Umenielewa? Kwa sababu mimi najua bosi yangu ni nani.
Umezungumza kwa unapanga kwenda Tanzania ku support Mama Suluhu. Kumaanisha hata wewe uko biashara, kuna maokoto umeokotwa pale.
Mimi biashara yangu kuanzia siku ile nilizaliwa mpaka ile siku takufa, biashara yangu ni kutafuta hela na kuishi maisha mzuri. Sijui kama hiyo tunakuanga tuelewani mpaka leo tuelewane. Kwa hiyo mimi nikiangalia ule mtu ako na akili ni ule, na hawa ni wapumbavu milioni 1, na huyu ako na akili ni mmoja. Mimi nakufa na huyu mmoja kwa sababu ya nini? At the end of the day everybody alikuja peke yake. Mimi nilizaliwa peke yangu na mama yangu na baba yangu nikiwa uchi, si ni ukweli? Na nitakufa nikiwa Kwa hiyo ile kitu mimi nafanya is from the day I was born till the day I die, it is up to me, absolutely up to who?
Uchi. You.
And I stand alone. Sitaki nyinyi mnitetee. Vita zikianza Kenya mimi napiga peke yangu.
Yeah.
Napoa, naangalia, nasema mnacheza na Buga nyinyi, sio? Sasa mimi nasimama kidete.
Okay. So back to the show.
Nasema
What are you expecting from this show tonight?
Mimi na expect hapa kufurahi. Nimeona tumbili hapa. Nadhani kuna misitu, nataka kuona show ikikuwa kali, waya waya tu entertain, tuende nyumbani tufurahie. Yeah man.
Buga, kwa online kidogo, karibu sana. Online kidogo watu walisema pale unapanga ile ng'ambo ingine, na wakasema sana vile ile kanisa ilifungwa. Walisema kanisa yenu imefungwa.
Yeah.
Maybe kuna maoni gani?
Hauna maisha sahi.
Mimi bwana, mimi nimeshika dini na dini yangu nadhani nyinyi wote mnajua. Si ndio kweli? Mimi ni mtu wa Mungu. Mambo hiyo ingine ya kona kona mingi mimi sina. Na hiyo sio kanisa yangu, na sijawahi kuenda huko. Na ikikuwa mnataka kujua mambo ya huko, mtafute mshirika mmoja mumuulize hiyo maneno.
Lakini what do you think watu wanaona uko huko?
Na mambo ya mababu na pete.
Ati?
Mambo ya mababu na pete.
Iko wapi?
Tutapo also online wanasema hivyo.
Wanasema nini?
Pete nini kwa mababu?
Pete gani? Mi sina.
Mimi Buga nauliza swali. What do you think watu wanaona wewe ulikuwa hiyo kanisa ya Freemason ama unakuwaga part of it?
Kama wanaona mimi niko kwa hiyo kanisa ya Freemason, ni sawa tukutane kama washirika wananionanga huko, wapige picha, waweke mitandaoni. Mimi siwahi kuenda hiyo kanisa bana.
Lakini Buga si ni dini pia.
Lakini ni dini na hiyo si dini ya shetani.
Ungependa kwenda huko?
Unajua, ni brotherhood.
Ni ya wadosi.
Wako na maneno yao.
Oh, it's a brotherhood.
Ni brotherhood. Wako na maneno yao na maneno yao si mbaya vile mnadhani. Saa nyingine wanaabudu, sijui ile kitu wanaabudu kabisa, lakini si dhani wanaabudu shetani. Yeah man.
So hii time yenye Buga umetulia kidogo kwenye mtandao, ukarudi na wimbo, kuna vitu gani una feel uliachieve?
Kwa life ukaona, ai manze, yenyewe kutulia imenisaidia kidogo?
Vitu mingi, kwa sababu sasa saizi hamunielewi. Si naona mimi hata nyinyi mmeona mmeshtuka. Huyu ametokea wapi?
Hatukuwa tuna expect.
Exactly. So kuna vitu mingi nimeachieve, nimemanage ku track a few of my things that were going on the wrong side, kwa sababu unajua maisha ni safari. Hakuna mtu anajua kesho itakuwa nini.
Yeah.
So kuna vitu mbili tatu zilikuwa zinaenda mbaya mbaya kwa maisha yangu. Sasa ile nilikuwa niko very busy, nimeconcentrate so much kwa entertainment. So kuna vitu mbili tatu zilikuwa ziende vile zinafaa kuenda, lakini saizi tumeshaziweka vizuri. So alafu pia nilikuwa nataka kuunderstand mafans niko nao, juu niko na mafans wengi sana. Ni nini wanapenda kutoka kwangu? Ni muziki, ni hii vitu tunafanya saa hii, ni mapenzi au ni mbwembwe? Nilikuwa nataka kujua, lakini sasa nimeanalyze, hata hawajui.
Ushajua. Hawajui.
Mimi ndo najua. Sasa mimi ndo wapatie ile kitu ndo wapenda, mnachukua.
Wenye unataka.
Yeah man.
Aha, na after ulienda ukanyamaza, ili happen after history ya finance bill. Then kidogo Buga akanyamaza, watu walifeel kuwa maybe ulifinywa mahali ukaambiwa you don't need to speak, utulie hivyo kabisa. So we want to hear from you kama uliwahi pata threats after your time kutoka kwa watu.
Sasa mimi nikuulize, mimi nitafinywa namna gani? Unajua mimi ni msanii Buga, msanii wa president. Wewe unaweza kugusa mimi kweli? Hebu jaribu. Eh? Dunia saa hii ishuke hapa pahali wewe uko, mambo ichemuke mpaka wewe ushangae. Mimi mtu hawezi kunifinya mimi. Labda mimi ndo naweza finya wale wanasumbua. Mimi siwezi kufinywa na mtu. Ila kitu tu ilinifanya tu nilitulia kwa sababu I realized I have done this thing so many days and I need to rest and I need to focus on a few things that are more important to me than the fans.
Yeah.
You know, the fans only care about the artist when you are looking good, you know, you are doing everything all right, but they don't know about your personal space. So I just took time off to analyze, strategize, rebrand. Yeah, man, and then nikuje ni attack tena. Yeah, man.
Buga, is there a chance of for you to join any politics?
Yeah, sure, most definitely. 2027 niko kwa ballot. Yeah.
Kama umesha decide
Kama mbunge, nasimama kama mbunge. Oh, yeah, man.
chama?
Chama mimi niko kwa UDA sahi. Kama wewe unakasirika na hiyo chama, wewe kasirika kabisa. Lakini hiyo time ikikaribia, utaona kwamba president hakuwa mwenda wazimu, vitu zitakuwa zimeshajianalyze vizuri, watu vimeshajiweka wazi. Wenye wanakasirika kwa sahi, nyinyi kasirikeni, ongeza pilipili na ndimu kwa hiyo kitu unakula, ukasirike kabisa. Kasirika kabisa mpaka usikie sasa utakasirika anymore. And then sasa results zitakuja jionyesha hiyo time. Mimi nitakuja niongee na wananchi wangu, niwaambie ile kitu nataka tufanye kwa ground na tu achieve. Then kutoka hapo ni Mungu atasaidia, kwa sababu hiyo ingine wanadamu mahali tutaweza sisi tutafanya, au pengine pia Mungu asaidie ikuwe soft.
Aha, na ukipata hiyo nafasi, kitu cha kwanza uko nacho right now, I know you have something in mind yenye una change immediately after umepata hiyo chance.
Yeah, man. Yeah. Ya kitu ya kwanza kwanza ni employment to the youths in the constituency, kwa sababu I have an idea of what is going on on the ground. People, watu wengi sana hawana kazi, wako jobless. Unajua, as much as mi niko na hizi hype hype, najua kwa ground mambo sio mzuri, watu wanalia njaa, kuna wenye wamepoteza kazi muda mrefu, wamemaliza shule hawajawahi kupata kazi. So kuna mambo mingi nita make sure kwanza, kitu ya kwanza watu wamepata kazi, wajimudu kwanza kimaisha. Kitu ya pili ni education. Education kwa watoto wote ambao wamezaliwa kutoka chini mpaka wafike sehemu ambao wanafaa kufika kimasomo. Kitu ya tatu pia ni mambo ya health. Watu wapate matibabu kwa muda unaofaa na matibabu bora, si bora matibabu jamani.
Okay. Juzi tumeona rais akifungua nyumba, affordable house.
Yeah.
Hey, na watu walicomplain sana, hawajui kama hizo nyumba zilikuwa, hawajui kama rais amepeana, wanasema ni kipindi. Wewe ni msanii wa rais, rafiki wa rais, una lipi la kusema kuhusiana na hizo nyumba affordable house?
Nyumba zipo hizo zilizinduliwa juzi, watu tayari unadhani wanaishi ndani. Mnaweza tembea huko, si nyinyi watu wa media, si mtembee tu huko.
Yeah.
Lipa tu hapa wa gari uingie ground ukute watu ambao wanaishi hapo, muulize maswali mbili tatu, na mimi najua zingine nyingi sana ambazo zinaendelea katika, ziko zingine ziko kama 50%, zingine ziko 30%, zingine ziko 80%, zingine ndo zinafanywa ground breaking. So project ni nyingi zinatengenezwa, muda tu ile kitu unajua tutajua hatuwezi Kustop ni time.
Yeah.
Time ndio ita reveal kila kitu, kama ni ukweli ilikuwa ama haitakuwepo. Lakini ile kitu mimi najua niko na uhakika, kwa sababu imagine 2027 bado mimi niko tu Nairobi. Si makelele yote tu mtarifaa hii kitu nimesema leo.
Yes.
Hiyo wakati mimi si rais, mtasema wewe ulisema alisema, si ndio?
Yeah.
Mimi ninawahakikishia kwamba hizo nyumba zipo na ni nyumba nyingi sana. Nadhani Kenya itakuwa one of the largest place ambayo kuna manyumba za hatari hatari za kileo zimetengenezwa na serikali kwa manufaa ya wananchi. Yeah, man.
Amazing. Sawa sawa.
Yeah.
Asante KRG. And usipotee sana.
Sawa, mi nipo sana miaka
Uko na swali?
Sasa tuanze kupiga tu shughuli.
650. Sasa tupige shughuli sana na watu wa subscribe kwa muziki yangu mpya, Sina Time, Sina Noma, nimefanya na Arrowboy kwenye channel yangu ya KRG The Don Radio. Miaka 650, tuendelee kupambana na pilipili na ndimu.
Kuna swali ya mwisho hapa.
Okay, tuchukue yeah.
KRG, hi.
Hi.
Well, there's an amazing question that people don't tend to ask. Maybe you can tell us a little bit about fatherhood. How is it taking it?
Fatherhood is the best hood that I live in kwa sababu watoto wangu wanaenjoy kabisa, si unajua? Jamani, hao ndio watu ambao wananifanya mimi naamka kila siku kwenda kupambana na pilipili na ndimu za town.
Speaking of which, tutakuona lini na mtu?
Mtu yuko?
Oh, mtu yuko?
Nitamleta tu kwa TV tu very soon.
Okay.
Ni kamera tu sijawasha pahali yako.
Watu wako lakini
Hey.
Mambo ni mingi.
Anasema yupo. Okay.
Miaka 650.
Okay, do you have anything to tell YY?
Why you are doing an amazing job. Wacha tuende tufurahie huko ndani.
Kabisa.
Sasa unajua vile tunafanya hii, kuna mambo inanipita huko na nadhani hiyo ni muhimu kidogo.
Sana. Sawa
Sawa, shukrani sana.
Bye.
sawa, asante sana.
Asanteni.